Pesa bado zinaendelea kumiminika kwa Cristiano Ronaldo. Nina habari njema kutoka kwake leo. Karibu kwenye Sports Updates. Mimi naitwa Idi Mula na hii ni SamMisago TV. E bwana, habari njema kutoka kwa raia wa Kireno Cristiano Ronaldo ambaye anasakata kabumbu katika klabu ya vibibi vya Turin Juventus huko nchini Italy. E bwana, habari njema kwake ni kwamba leo katika ukurasa wake wa Instagram Cristiano Ronaldo amefikisha wafuatiliaji ama followers milioni 200. Lakini pia haikuishia hapo. Cristiano Ronaldo ameposti kivideo fulani hivi ambacho kinamuonyesha kuanza safari yake ya soka mpaka hapa alipofikia na kuwashukuru baadhi ya mashabiki wote ambao alijumuika nao katika safari yake. E bwana, lakini pia Cristiano Ronaldo, jarida la Forbes la mwaka 2019 Oktoba 28 imetoa listi ya baadhi ya watu ambao wanalipwa pesa nyingi na mtandao wa Instagram kutokana na posti ya tangazo ambayo ataposti. Lakini imeonekana kwamba Cristiano Ronaldo mwaka jana alikuwa akishika nafasi ya kwanza duniani kuwa mchezaji au mtu wa kwanza ambaye analipwa takriban dola za Kimarekani 975,000 katika kila posti moja ya tangazo ambayo anaposti Cristiano Ronaldo. Lakini nafasi ya pili imeshikwa na mwamba wa FC Barcelona Lionel Messi La Pulga, naye akiwa analipwa dola za Kimarekani 648,000 kwa kila posti ambayo ataposti ya tangazo, huku nafasi ya tatu ikishikwa na mwanadada kutoka nchi ya Marekani, namzungumzia mwanamuziki Kendall Jenner, naye pia ameingia katika listi ya hii ya tatu bora kutokana na jarida la Forbes. Hizi ni takwimu ambazo zimetolewa mwaka jana, huku naye akiwa analipwa dola za Kimarekani 611,000. E bwana, Cristiano Ronaldo takwimu hizo zimetoka akiwa na followers milioni 187, lakini hivi sasa ana takriban wafuatiliaji milioni 200. Kwa hiyo inaonekana kwamba kila tangazo ambalo ataposti sasa hivi pesa itakuwa inaongezeka zaidi na zaidi, sio tu kwa Ronaldo, hata kwa Lionel Messi, hata kwa Neymar Jr ambaye anacheza PSG. Hizi ni taarifa njema kutoka kwake, lakini madili kadha wa kadha yanamtembelea Cristiano Ronaldo, bila kusahau brandi yake ya CR7. Hizi ni habari njema kutoka kwake na zilikuwa ni Sports Updates. Mimi naitwa Idi Mula, bila kusahau nguvu kubwa ya MBet ndio inanifanya niwe hapa sasa hivi kwa sababu ni nyumba ya mabingwa. Hakikisha unabashiri kutandika jamvi lako kwa umakini kabisa ili kuweza kuwa mshindi na kiasi chochote ambacho umekiweka. MBet ni nyumba ya mabingwa, lakini pia DStv wanakuambia tia kitu upate vitu. E bwana, ukinunua kifurushi cha DStv either ni family au ni bomba, unapandishwa kwenda kifurushi cha juu zaidi. Sasa kwa nini usifanye hivyo ili kuweza kutazama mechi zote ambazo zinaendelea sasa hivi na kwingineko huko ulimwenguni, movies, katuni na vitu kama hivyo unaweza kuvinjoy kupitia DStv. E bwana, wanakuambia tia kitu upate vitu. Sports Updates nilikuletea mimi Idi Mula na hii ni SamMisago TV.